Serikali ya Kenya inaheshimu uhuru wa wananchi kuandamana na kujieleza, na wananchi wako na uhuru wa kutofautiana na serikali na kuwa na maoni badala na kusema hawapendi mambo mengine ambayo tunafanya, lakini hakuna mtu ako na uruhusa ya kujaribu mapinduzi ama kujaribu kuhujumu usalama na udhabiti wa taifa la Kenya, kwa sababu tumekuwa hapo mbeleni 1982, tumekuwa karibu hapo 2007, na haiwezekani Kenya kila saa Mungu akitupatia nafasi ya kusoma somo, hatusomi lile somo, tunangojea tunakuwa na kisa kama kile tena. Na kwa niaba ya serikali nataka niwahakikishia kwamba sisi tutaheshimu kama serikali uhuru wa wananchi na hatutaingilia uhuru wa wananchi, uhuru wa vyombo vya habari, lakini vile vile tutalinda usalama na udhabiti wa taifa na hatutakubali tena hatari kama ile tumekuwa naye juzi ya wananchi kuwekwa hofu iendelee tena. Will not allow anybody to attack a security facility, to steal guns and get away with it in the name of democracy and human rights and freedom. Na mimi nataka niseme, sisi hatujasema watu wasiandamane kama wanataka kuandamana, kwa sababu katiba imewapatia hiyo haki. Lakini vile vile katiba imepatia serikali jukumu ya kulinda usalama na udhabiti wa taifa. Sababu hii mwenendo, wakimaliza kuattack police station wataanza kwenda kutafutana na jeshi yetu. That's where we are going. And that's how a country sinks into chaos. Just like a joke.